Habari ya vampire wa kweli kutokea miaka ya 1900 huko Louisiana, Marekani, ukiachana na zile movie za kuigiza. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Miaka ya 1900 kulizuka wanywa damu za watu, mavampire Louisiana, USA, na mmoja kati ya mavampire hao alikuwa ni mbishi Auguste de Lagrange aliyewaua na kuwanyonya damu zaidi ya watu 40. Alikuwa mgumu kufa. Alipokufa alitolewa moyo na mifupa yote kwa maonyesho. Auguste alikufa mwaka 1921. Alidhaniwa kuwa na moyo mgumu kuliko binadamu wa kawaida. Alikuwa ni vampire aliyedaiwa kutisha sana, kwani mpaka anafariki alikuwa ameua zaidi ya watu 40 na kuwanyonya damu, huku majaribio mengi ya kumuua yakifeli. Miaka ya 1900 kulizuka watu wengi waliokuwa wanaua watu na kunywa damu zao, yaani mavampire. Ndipo alipozuka Auguste, pia aliyedaiwa kuwa mtu wa ajabu kutokea katika mavampire hao huko Louisiana, USA. Kulingana na machapisho kadhaa ni kwamba waathiriwa wote walikuwa wakipatikana wakiwa wamevunjwa mikono yao, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hakukuwa na damu yoyote katika mivunjiko hiyo, ikimaanisha kuwa damu yote ilikuwa ikinyonywa. Padri Henry Jante, kuhani wa Katoliki, na Moses Amashan, mtaalamu wa maombezi, walimfuatilia Auguste na walifanikiwa kumdhibiti na kumtuliza. Sasa mifupa ya Auguste inaonyeshwa kwenye jumba la kumbukumbu la vampire huko New Orleans, kwani alichinjwa kabisa kuhakikisha harudi. Wawili hao walianza kuwaharibu marafiki zake kwa kuwaua na kumlazimisha Auguste kukimbilia kwenye nyumba ya shambani iliyoachwa nje kidogo ya mji mdogo huko Louisiana. Huko ndipo alipofanikiwa kumsukumia mti kupitia moyo wake na mwili wake kuharibiwa, na mwili wake waliuharibu zaidi na kuiondoa mifupa yake ambayo imebaki kama sehemu ya maonyesho pamoja na moyo wake. Mwaka 2010 bidhaa ya kushangaza ilinunuliwa kwa gharama ya dola 250 kwenye jukwaa la mnada katika mtandao wa eBay. Wauzaji walidai kuwa huo ulikuwa ni moyo halisi wa vampire Auguste Delagrange. Maswali yamebaki: nini chimbuko la vampire? Wametokea wapi? Vipi watabiri waliosema kwamba vampire watarudi tena duniani miaka ijayo ni la ukweli? Tutaendelea kutazama hili moja kwa moja kupitia IBM Channel. Subscribe, like na kucomment kwa ajili ya kupata yote haya kwa kina kweli kweli. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official, na sehemu hii imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Asante.